Pembe longola, longola, longola. Mababu mmeokoka kibuyu hiki. Natoa kafara hii, muipokee. Longola, longola, longola.
Ah, nipite na mwa aji ah, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua nini kinaleta shida, nimeshagundua hii sio kawaida, nimeshagundua ni kibuyu cha dada kinaleta shida, shida oh, oh. Uchawi kama asali umeninogea, nina roho ya unyama imenikolea. Usiku watu walali, mimi nawacheza kibuyu, kibuyu cha dada.
Samahani kaka kwa
Bila samahani. Karibu.
Kaka, mbona mgeni wetu mimi simuelewi?
Mweleki vipi?
Unawezaje kukaa na mtu hatumjui alipotokea, hujui familia yake?
Usina mdogo wangu. Sasa hivi sasa usiko mtabiri. Bari.
Kaka, mimi ni mtoto mdogo lakini naweza kukushauri.
Lakini Husna, awali pale nishaongea wewe pamoja na wifi yako kwamba nitalifanyia kazi hili swala la udada. Sawa? Nitaenda pale popotea pale kuna watu pale nitaulizia kwamba wanatokea mazingira gani na hata kwa nitapajua. Sasa dadangu, naomba kuwa na amani.
Sawa.
Sawa?
Sawa, lakini kaka, tangu ameingia humu ndani nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Ndoto gani?
Ndoto yaani ya ajabu. Hata sielewi.
Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Haya. Hii kali. Unaanza wapi sasa kumjua na Qur'an? Sawa. Wali bwana.
Kama kaa fresh.
Kama kaa eh? Ya basi samani, kuna dada namuulizia mtaa huu, tulikuwa tunamjua. Huyu hapo.
Una mahusiano gani na huyo dada?
Hapa sina msaada na yote.
Na kwa nini unamtafuta?
Na shida naye, nitaji nipajue anapoishi.
Basi naomba tutafute sehemu tuzungumze. Haya mazingira sio salama.
Bro, kuna shida?
Hakuna shida yoyote.
Eh, bari.
Mazingira tu hayaruhusu.
Ah, sawa. Niambie brother.
Ndugu yangu nimekuita hapa
Sawa.
kwa sababu pale mazingira yalikuwa hayaruhusu. Sawa. Huyo binti unayemtafuta mimi namfahamu vizuri.
Sawa bro, nielekeze.
Kakulia maeneo haya haya. Cha ajabu ni zaidi ya miaka 5 sasa huyo binti amefariki.
Fariki?
Ndiyo. Nashangaa wewe unamtafuta mtu ambaye tayari kashakufa.
Kaka. Brother, mimi hatufahamiani, mimi sikujui wala unijui. Bali tu nimekuomba tu unielekeze anapoishi. Sasa bado kuniletea masiara na kama sikuelewi. Hebu naomba unisaidie. Tuache masiara, naomba unisaidie.
Hebu naomba nisaidie tu kwamba anaishi wapi, niende kwao nipajue tu kwa.
Kwa nini hutaki kunielewa hiki ninachokwambia? Mimi na wewe tunafahamiana?
Hapana, tufahamiane.
Sasa masiara yanatokea wapi?
Bro, sikuelewi kwa sababu naambia mtu kafariki nyuma miaka 5 na mimi niko naye nyumbani.
Unaye nyumbani?
Ndio bro. Sikuniambia kwamba kafariki.
Naomba unisikilize kwa makini. Hiki ninachokuambia ni ukweli mtupu na inatakiwa uamini. Huyo binti paka anapoishi kwao mimi napajua. Sio mgeni kwangu, mimi namjua kabisa.
Basi hebu naomba nipeleke nyumbani nikapaone huko kwao.
Sawa, mimi nitakupeleka. Lakini ukweli ndio huo. Huyo binti ni zaidi ya miaka 5 sasa tushazika.
Naomba nipeleke nyumbani kwao. Samahani lakini.
Poa. Hapa ndo kwa kina Maila.
Mbona hamna watu kaka?
Ni kweli hamna watu kwa sababu watu wote tayari washakufa.
Maila ndio kafariki nyuma ya miaka 5. Na yule ambaye niko naye nyumbani kule ni nani kaka?
Hilo swali ni gumu. Japo mimi mwenyewe natamani sasa kumuona. Kwa sababu Maila naimjua ni miaka 5 nyuma tumezika. Sijui huyu aliyekuwa naye ni nani na katokea wapi.
Nini kisa?
Kisa nasikia kwamba ni kibuyu. Mambo ya kichawi. Japo sijui kama naamini uchawi.
Sema ni uchawi. Na kibuyu kimefanyaje?
Ndio kilichopelekea mpaka familia nzima kuteketea.
Kaka, ili niambie hata sikuelewi kabisa. Yaani mtu afariki nyuma ya miaka 5 afu tena bado awe hai. Na mimi nipo naye nyumbani kule kaka. Kaka, huo mtihani. Mtihani mkubwa sana. Sawa, kaka, naomba tuondoke.
Oh. Mwanangu. Nini sasa?
Mimi siamini bro.
Uamini? Usichokiamini kitu gani? Yaani pamoja na kuona bado uamini.
Brother, pando umeamini. Sawa. Naomba si msaada wako brother.
Paka najuta sasa. Mimi kujiona mimi. Wewe na mitatu yako hivyo hivyo tuna yaani mimi najiona mimi pale pacha wangu. Wewe na kwa mitatu yako hiyo. Alafu unaniambia bado uamini. Usichokiamini kitu gani?
Sawa basi nisaidie si bro.
Inatosha. Naomba usikize kwa makini mwanangu. Inatosha. Mimi na familia. Mke wangu ananitegemea mimi, ni mjamzito. Unafikiri nitaishi vipi? Na issue lazima nitahusishwa. Yaani kitendo cha kukaa na wewe tu tayari mimi tayari. Mwanangu, nisikilize. Tegeza. Hagenda kuliko kwa mgole.
Eh?
Yaani wewe toka hapo, fuata njia yako, mimi nafuata njia yangu, usinifuate.
Kaka.
Mwanangu. Ah!
Fanya mimi sasa hivi. Kwa mitihani. Nyumbani kwa kule.
Ni mzee mbona shtua?
Mbona unanishtua? Hapa kwako hapa. Naona unanyapia vipi, ndo kujibebege au?
Usawa kweli wewe?
Naona ndo kwenye kazi mbili. Ya kupika na kulinda hapa.
Uko sawa kweli choma wako? Mke wangu. Ndani msema sasa kuna maajabu ndani.
Maajabu?
Mke wangu narudi nafika hapa. Ningia mlangoni pale kuna watu nimeona kama mimi. Sawa. Kiona si yule dada yule ambaye yupo ndani. Sio mtu mzuri kabisa yule.
Kwa nini unasema sio mtu mzuri na wewe ndio umemleta hapa ndani?
Sawa, mimi lakini sio mtu mzuri kabisa. Tukae chini yule, yani hata tumuondoe au tumfukuze. La sivyo tutia shida.
Hebu ngoja kwanza, naona umechoka. Nenda kwanza kaoge.
Mke wangu, nielewe nichokwambia.
Mimi naona umechoka. Naomba kwanza ukajimwagie maji upumzike, baadaye tutaongea.
Ndio shughuli zako.
Jamani, Na mimi mtu jamani.
toka hapo.
Hivi mume wangu, wewe una roho gani? Ina maana huna huruma hata kidogo? Tangu ulivyoondoka hapa asubuhi ndio unarudi sasa hivi. Hujaniachia chochote, hujui nimeshindaje, nimekula nini, yaani wazi chochote juu yangu, si ndio?
Mke wangu, leo siku yangu imekuwa ni mbaya na haitoshi kukuhadisia.
Hiyo siku yako kuwa mbaya kivipi? Au ulitaka mimi nijuaje kama wewe siku yako ni mbaya? Ikiwa hujaniambia chochote na sina taarifa yoyote juu yako. Ulitaka ni yote?
Sawa. Najua njaa inakuuma, kula utakula. Na ni vitu vingi nimekutana navyo huko ambavyo siwezi kukuhadisia hapa nje.
Imekuwa shida mimi kubeba hiki kiumbe, sio? Na kuuliza imekuwa shida? Maana kwa binadamu wa kawaida, tena mwenye roho ya huruma, usingeweza kuondoka tangia asubuhi ukiwa hujaniachia kitu chochote na wala kujua mimi nimeshindaje na unajua nipo katika hali gani.
Mke wangu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Twende ndani mke wangu. Tutazungumzia ndani.
Uko ndani ndo naenda kula?
Mke wangu, hapo nje sio sehemu salama kuzungumzia vitu kama hivi. Twende ndani. Twende ndani mke wangu. Anaendeleaje lakini mtoto? Anacheza? Basi. Sijali.
Shoga yangu, nimekuita hapa kwa ushauri nataka unipe. Shemeji yako kuna mwanamke alimleta huku ndani. Akasema sijui amemuokota, sijui vipi, mimi sielewi. Lakini yule mwanamke toka alipokuja siku ya kwanza sijamuelewa kabisa, ila nikachukulia kawaida. Lakini hata wifi yangu pia naye ananiambia muelewi, mara anaota mandoto, mara sijui nini hivi na vile. Mume wangu naye jana karudi, pia simuelewi vile vile. Yaani hata sijui cha kufanya. Ndio maana nimekuita unishauri kuhusu huyu mwanamke.
Sasa shoga yangu, hii inakuwaje? Ni mtu mnamkuta tu barabarani, hata mjui ana tabia gani, yani maisha yake, yani from nowhere tu mnamchukua mnamleta ndani kweli? Yani mnajuaje kama mwizi?
Mume wangu ndo amemleta, hata sijui nifanyeje, ndio maana nimekuita unipe ushauri.
Mume wako hilo nalo tatizo, ila ngoja tuone, tafuatilia na mimi afu nitakuja nikupe majibu.
Basi sawa shoga yangu, utanijulisha kwa kila kitu.
Haya, alafu ule mzigo ulifuata Kariakoo?
Nilienda, lakini wakaniambia mzigo mpya unatoka Jumamosi.
Utakuwa pambe vidole vyenyewe.
Vipo new ndugu wangu, fanya kama unaona. Kishakitinga kipo mwilini.
Ewe, vitu vyangu kabisa hivyo.
Nimeshagundua hii sio kawaida, Nimeshagundua,
Shem, leo juisi.
Asante.
Daipa.
Naam.
Huu muda chakula huo. Na sio mgeni hapa afika.
Ndio bosi.
Kwa jitahidi chap chap, tusiwive. Pate kula chakula ili aweze kuondoka, sawa?
Sawa bosi.
Maana kujua wewe afuache mambo yako yale maluelue, sawa?
Sawa, sawa bosi.
Haya. Shemu shida sana wewe. Ana mawengi hatari. Bila kumkimkimkimbiza kama hivi. Ah, mapepe sana.
Sawa sawa.
Eh? Karibu shemeji.
Asante. Sasa Shemela, niliongea na shoga yangu, aliniambia kila kitu. Sasa nimekaa katika uchunguzi wangu, nimechunguza, naona hapa kuna tatizo kubwa sana. Na kufanya masiala sio kitu kizuri ambacho kitatokea.
Shemu, kitu gani hicho?
Aliniambia kwamba kuna mtu sijui ulimokota, sijui ilikuwaje, ulimleta hapa. Lakini yule mtu kwa jinsi ninavyomuona, yani uchunguzi wangu jinsi nilivyoona, nahisi kuna namna hapa.
Shemu, unapoongea na binti, ongea hapo kidogo.
Sawa.
Asa akatusikia hapo.
Sawa. Sasa kwa ninavyoona mimi, nimeona nije nikwambie kama vipi kuna mtaalamu mimi namjua nzuri, anafanya kazi vizuri.
Shemeji. Shem, ni kweli matatizo makubwa sana. Na sijui matatizo haya kwamba lini yataisha. Kwa sababu bado sipata mtu bado anakunigia kwamba na tupite hapa tupite njia hii ili matatizo yaishe.
Sasa pa kuanzia mimi napajua. Na ndio maana nikakwambia kwamba hapa kuna tatizo na nimeliona na tatizo kubwa. Yaani ukizembea kidogo tu maisha. Mtaalamu yupo, tena yuko vizuri. Wewe unanionaje kwanza?
Shem, hivyo tayari muda wote. Ila kwa sababu huu ni usiku, ngoja niongee na mwenzangu, alafu asubuhi nitakupigia simu. Ni nyumbani hapa ili twende huko mtaalamu.
Ina shida, imeisha.
nimeshagundua hii sio kawaida. Nimeshagundua.
Kuna mtu atanizidi, maana hata mimi kuna mtu nizidi watachoka. Anakuonea huruma, mama we, kuonea huruma, maana mbinguni utafika.
Ah, Chifuka.
Niambie.
Pishi mkuu.
Kama kawaida yangu.
Na kuona.
Nipo.
Unajua nini? Unapika chakula kitamu sana.
Eti eh? Yaani ndio maana hata bosi yule msona na mwili ule mapochopocho yangu yani. Nikipika wanajazia. Nyama bwana. Alafu bosi aweza kaniacha sasa siku moja kwa sababu nampikia chakula ambacho akila yeye mwenyewe anasisimka mwili anaanza kujazia hapa. Mtoto anapika kitu.
Ah, kwa kweli.
Hawezi kuniacha hata siku moja, je, mtafute mpishi mwingine. Anaje nini? Mapishi hapa yamelala. Mapishi yote hapa.
Kweli. Unajua nini? Wewe mzuri.
Yeah.
Wewe ni nyika.
We. Acha bwana. Tetemeka.
Mwenzio nakupenda. Nataka uwe mchumba wangu.
We. Kweli?
Ndio.
Chief Kuka mimi. Kwa unakuwa Chief Kuka, Chief Cookes.
Sawa, unajua nini? Ndio. Mimi na kipengele nataka unisaidie. Na nguo zangu pale juu. No.
Juu.
Nilikuwa naomba ukanifulie.
Yaani sio nguo tu. Hata ukitaka mwili ni uogeshe huo, unauogesha, unatakata. Alafu hata kama una kazi nyingine, wewe nipe. Wewe ushakuwa tayari wa kwangu, makia, usipate shida.
Mimi nipo. Nipo kwa ajili yako. Sawa?
Sawa, nakuelewa. Lakini kwa leo nilikuwa tu nataka unifulie tu. Hayo mengine sijui.
Usijali. Usijali. Sisi juu. Usijali. Jamani, natetemeka. Basi ngoja nikafanye chapu chapu sio bwana.
Sawa.
Natetemeka.
Kibuyu, kibuyu cha dada, kibuyu.